Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo tutazungumzia zile neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha, na neema kubwa kutuchagulia baadhi ya nyakati zikawa na kheri nyingi kuliko nyakati nyingine, kama vile alivyochagua baadhi ya sehemu zikawa bora kuliko sehemu nyingine, kama vile alivyochagua baadhi ya viumbe kuwa bora kama viumbe vingine. Hakika leo twaanza mwezi wa Shaaban, na mwezi huu una kheri nyingi kwa sababu turfa'u a'malul ibadi kullu, zile amali za wanadamu walizozifanya kwa mwaka mzima katika mwezi huu ndiyo Allah tabarak wa taala zinarufaishwa kwake, na Allah tabarak wa taala akawasamehe wengi. Allah atujalie ni miongoni wenye kupata msamaha wake. Lakini vile vile Allah tabarak wa taala kuna baadhi ya watu akawarejeshea faili zao hazitoshughulikiwa mpaka kwa kutimiza masharti fulani. Na haya ndiyo mambo yanayotisha katika maisha ya wanadamu. Lakini pamoja na kupatikana kheri hizi, tumeghafilika nazo kwa sababu tumejibebesha mambo ambayo si lazima katika maisha, mambo ya kuogopa maisha na kuyalaumu na kujiuliza kwa nini yamekuwa hivi. Haya hayakuwa ni yetu, lakini tulipoyaingiza kwenye maisha yetu ndiyo tukakosa hizi fursa alizotutakia Allah tabaraka wa taala. Katika mwezi huu ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mwezi alokuwa akifunga sana. Bi Aisha radhiallahu anha atuelezea hakuna mwezi alomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga zaidi kama mwezi wa Shaaban. Na kwa nini asifanye hivyo kama ndiyo amali za mwaka mzima zinapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atoa mfano kwetu, kwa sababu yeye kishatangulia kusamehewa dhambi zake. Allah tabaraka wa taala amwambia, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kesha samehewa, lakini hii ni fursa kwa kuwa ni Rasul ambaye kwetu ni amri kumfuata kwa kumwiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo akataka kufanya hivyo zaidi ni kujibembeleza na kumtambua na kuwa mnyenyekevu mbele ya Allah, lakini pili vile vile ili kutuonyesha sisi fursa hizi tusiweze kuzikosa. La kusikitisha ni kwamba fursa kama hii leo imesahaulika na tumebeba hamu nyingine ambayo sio ya kwetu, hamu ya dunia na matatizo yake. Na ukiibeba hamu ya dunia utasahau kila kitu, utasahau lengo lako. Wewe hapa duniani anta baina alqausain, uko ndani into two brackets. Bracket ya kwanza alwilada, wa thania almaut. Katikati ni wewe ujaze amalan nafia, yale matendo yatakayokunufaisha, ndiyo kazi yako. Huna budi kama ulivyozaliwa utakufa, lakini utakwenda kuulizwa yale mazuri ndiyo yatakayopokelewa katika maisha yako. Lakini ukitaka maisha ambayo hayana matatizo, ni ujitahidi ujaze nafasi hii kwa kujaza mema, kwa sababu hakuna kwengine ambao hakuna matatizo isipokuwa ndani ya janna. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi.
Afya bora, hamtougua milele. Sasa ukibeba hamu ya duniani kwamba usipate matatizo, wajisumbua, kwa sababu dunia ni mahali pa matatizo. Beba hamu ya kufanya mambo ambayo yatakuingiza janna, utakuwa mbali na matatizo. Ndani ya janna wataambiwa watu, wa inna lakum an tahyau fala tamutu abada. Hapa ndani ya janna ndiyo mtaishi milele, hakuna kifo ndani ya pepo. Wa inna lakum an tashabu fala tahramu abada. Ndani ya janna wataambiwa watu, hapa mtabaki vijana chipukizi, hamtozeeka milele. Wa inna lakum an tan'amu fala tayasu abada. Na hapa janna ndiyo sehemu mtaenjoy tu neema za Allah, wala hamtopata mitihani yoyote. Sasa ni lazima kwa mumin anayemwamini Allah na mtume wake, hili likae kwenye akili yake kwamba mimi ninachotafuta ni kufanya mambo ambayo yatanisaidia hapa, niyafanye vizuri, ili nikirudi kule janna niweze kuishi maisha ambayo hayana matatizo. Bwana mmoja alikuja kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib akamwambia, matatizo yamenilemea. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimuuliza maswali mawili: wewe umezaliwa na matatizo? La. Ukiondoka utaondoka nayo? La. Akamwambia, sasa wabeba kitu ambacho hukuja nacho huondoki nacho. Nini tabu hizo? Wajibebesha mzigo usiokuwa wako. Hukuja na matatizo na hutaondoka na matatizo. Kinachotakikana kila mmoja ajue, kilio changu ni mara ya kwanza, ya pili nataka nililiwe mimi nikiwa na furaha. Waladatka ummuka bakian wannasu haulaka yadhakuna surura fa'amal bimautika. Kinachotakikana ulipozaliwa ulilia na kilio, kibakie hicho, usilie tena. Hata ukifa watu wawe walia na wewe wafurahi kwa maneno unaambiwa, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Watu wanakulilia na huku malaika wanakupa bishara njema. Jitahidi kilio kiwe kimoja, vilio visiwe vingi katika maisha yako, kwa sababu vilio vingine utakuwa wajibebesha mzigo ambao hukuja nayo na wala hutaondoka nayo. Mpenzi muumini, jitahidi katika mwezi huu uyafanye yale unayoyaweza kuyafanya katika kheri na uisahau dunia na matatizo yake, kwani ni nani aloishi duniani asiingie kwenye mitihani? Qur'ani ukiangalia mara nyingi ikitupigia mfano wa dunia, inatupigia mfano wa maji ya dunia ya mvua. Innama mathalu hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, hakika mfano wa maisha ya dunia ni mfano wa maji tunayoyateremsha kutoka mbinguni. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika kuieleza asema kwamba wale al-hukama qalu biha, wenye hikma wamesema hivi, ile tashabuh Allah kufananisha maisha ya dunia na maji ya mvua ni kwa mambo manne. Jambo la kwanza ni kwamba mvua hainyeshi kila siku. Ni neema kweli mvua, lakini hainyeshi kila siku, na maisha ya dunia hayatakuwa mazuri kila siku. Yaumun asal wa yaumun basal, kuna siku yatakukubali na kuna siku yatakukataa. Sasa ili ujiandae kwa hali zote mbili, ikikukubali siku uwe shakira na ikikukataa siku uwe sabira. Usibabaike na maisha ya dunia. Dunia ni kama mvua. Mvua inaweza kunyesha sehemu hii, kwengine isinyeshe. Ni wangapi wamezaliwa wawili, mmoja akawa tajiri, mmoja akawa fukara? Ndivyo mvua ilivyo, yaweza nyesha hapa Majengo, huko Kibokoni isinyeshe. Sasa ielewe maisha ya dunia ni mfano wa mvua, Mvua vile vile inaponyesha, yeyote anayeingia mvuani lazima kutota. Na wewe madamu umekuja duniani lazima mitihani. Kama ambavyo yeyote atakayeingia kwenye mvua yanyesha akaingia, atatota, atarudi nyumbani nguo zimeroweka. Na wewe madamu ulikuja duniani utarudi akhira na mitihani imekufika kadhaa. Ibn Taymiyyah rahimahullah asema laula alfitan la raja'na ba'duna muflisin. Hii mitihani na kheri yake jamani. Asema lau si mitihani, laula alibtila, lau si mitihani, tungerudi wengi siku ya Kiyama hatuna ajiri, hatuna hasanati hata moja. Lakini yaweza swala yako ikaharibika usipate kitu kwenye swala. Yaweza swala yako ikanyakuliwa na watu wengine, utashangaa nani atanyakua hasanati za swala yako. Wewe umeswali kwa miaka yako 30, lakini siku moja ukatukana watu wa Mombasa washenzi tu. Mombasa wako milioni ngapi? Fanya moja, kila mmoja akiichukua hii swala, fikiria itabaki nini? Utarudi huna kitu. Umetusi mara moja ukamaliza amali zote, pengine swala zitachukuliwa, wengine wachukue saumu, wengine wachukue zaka, kwa neno lako moja tu. Hawa watu hapa washenzi tu. Lakini wajua siku ya Kiyama muflis ni yule aliyetukana duniani. Kwa matusi yake kila aliyemtukana atakuja kuchukua hasanati zake. Umesengenya wangapi? Umewadhalilisha wangapi ukawavunjia heshima zao? Umechukua mali ya wangapi ukawadhulumu? Umepiga wangapi? Wote hawa watawinda ibada zako, hasanati zako. Sasa huenda ukawa upande wa zile amali zote zina wenyewe, lakini ulipewa mtihani mzito ukasubiri, ule ndio ukakuokoa kukufikisha pale. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema, jamani, mitihani ni wageni wanatujia, basi tuibebeni vizuri, kwa sababu mgeni akirudi kwao hutoa habari, mashallah, nilipokelewa vizuri. Na hii mitihani ikirudi kwa Allah inajieleza. Sasa ukiupokea vibaya ukakufanya ukamsahau Allah kwa sababu ya mitihani, mtihani utatoa habari. Kwa hivyo mfano wa maisha yetu ni mfano wa maji ya mvua. Aliye duniani lazima apate mtihani, kama anaingia mvuani lazima kutota. Lakini la tatu, Imamu Qurtubi rahimahullah akasema hii mvua inaponyesha maji hayabaki pale pale, maji yanaondoka yanaingia chini. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema, falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Maji hayabaki na neema za dunia hazitobaki kwa hali moja. Kumbuka ulipokuwa na miaka 15 ulikuwa una nguvu kiasi gani? Leo una miaka 40 uko vipi? Ni ile ile. Na hivi ndivyo dunia ilivyo, haikubakishi kwenye hali moja. Kwa hivyo mabadiliko yakija, iwe ni sababu ya kuzidi kuwa karibu na Allah, isikutoe katika njia zako za kwenda kuishi maisha ya raha ya janna. Sababu ya nne, kupigia mfano wa maji ya dunia, maji ya mvua na maisha ya akhira na ya dunia, akasema vile vile maji ya mvua ikinyesha kwa utaratibu, kwa upole, hunufaisha watu wakapata mimea, watu wakaburudika na joto. Lakini ikiteremka huwa flood kwa nguvu, itakuwa mafuriko. Na hivi hii dunia ukienda nayo polepole utaishi salama, lakini ukijaribu kuingia kwa nguvu ndani ya dunia, jamani, ukikiona chombo cha olea kwenye bahari unaamini kile watu walioko ndani ya chombo kile wako salama, lakini unapoona ile boti imezama iko ndani ya maji, unaamini walio ndani ndio wamefika kufariki na wako kwenye hatari.
Hivi wewe ukiishi juu juu ya dunia uko safe, lakini utakapozama ndani ya maji ya dunia, basi wewe wajiangamiza mwenyewe. Haya ndiyo maneno ya Imam Al-Qurtubi, ni maneno ya hekima ambayo yanakupa spidi gavana yako katika dunia. Na wewe katika kuishi na dunia hii, nami nitapiga mfano wangu wa dunia na maisha yetu. Hii dunia ni asali iliyomwagika barabarani sehemu, lakini mimi na wewe ni mdudu sisimizi, yule chungu atembea kutafuta riziki. Atakapoiona asali ile akipiga tamu, lakini akishiba atarudi kwake. Mara amesikia njaa atakuja tena, mara ya tatu ya nne akasema hakuna haja mimi ya kwenda na kurudi, wacha nipige vitu tu hapa, mimi mtalala ndani ya katikati ya asali. Huyu atang'atwa miguu, atang'atwa midomo, huyu atakufa ndani ya asali. Na wewe ukijiingiza mzima mzima ndani ya asali utakufa. Hii dunia ibebe polepole, na ndiyo Allah tabaraka wa taala katuwekea spidi hii gavana ya dunia. Wewe waenda kwenye shughuli zako, mara waambiwa hayya ala salah, waacha dunia, unakuja kwa Allah tabaraka wa taala. Kama ni starehe yako umelala, kama ni kazi, wewe unabidii kutafuta mali, waambiwa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Inakubidi mali unaoituma kwa jasho lako unatoa, unawapa watu ili isikuingie, usiingie ndani ya dunia, ubaki baki juu juu ya dunia ili upate kuolea. Hivyo hivyo tamaa zako za kula na nini, unapangiwa mchana ushinde njaa kwa ajili ya saumu, usimguse mkewe, wapunguza zile shahawa zako ili dunia isikudidimize ndani. Hivi hivi umekuwa ni mtu masafari matripu, wenda huku, ukumbuke kuna ibada inayogharimu hela nyingi, wenda kuhiji haji, wenda umra. Zote hizi ni kukufanya wewe dunia isiwe kitu. Kwa ajili unachotakikana kukifanya ni kikubwa zaidi kuliko yale ambayo wewe unayafikiria kuhusu dunia. Ni wajibu wa kila Muislamu atambue kwamba haya maisha yana malengo na malengo yako hayatimii ila ujue anna ma'iya rabbi sayahdi. Utakapokuwa na imani hii kwamba mimi nina Allah, basi al-amal hayatun ukhra, yale matarajio ni maisha ya pili katika maisha ya mwanadamu. Ndiyo hutobabaika na ulimwengu na utakuwa kwenye mstari ule alokuleta Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu. Pale utakapojijua kwamba mimi nina Allah tabaraka wa taala, namaanisha kwamba kila mmoja wetu ajitahidi kwamba mategemeo yangu si vitu, mategemeo yangu si watu, mategemeo yangu si chochote. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tumtegemee Allah tabaraka wa taala ambaye hafi. Ni sababu kubwa ya kuishi vizuri na kupambana na matatizo yasikuingize kwenye tabu nyingi. Lakini la pili pia kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala huwa mudabbirul amr, kulla yawmin huwa fi shan. Allah ndiye anayepeleka mambo yetu. Kwa hivyo kinachokuja, ikhtiyarullahi khairul laka min ikhtiyari, chaguo la Allah kwako liwe litapata nafasi katika moyo wako. Wangapi leo wanaugua maradhi ya wasiwasi na kufadhaika kwa sababu ya kutoridhika na yaliyowafika? Lakini je, usiporidhika utaweza kubadilisha mpango wa Allah? Amini kwamba kile kinachokuja kwako, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allahu tabaraka wa taala kila kitu amekifanyia mpango wake, amekipangia anavyotaka. Kwa hivyo ridhika na maisha yalivyo, uweze kumwabudu Mola wako. Jamani, kuna bwana mmoja katika salafu saleh alikuwa yuwasafiri safari za zamani kutumia ngamia, atembea upande wa baharini.
Hiki taabani, kiko hali mbaya, nacho ni kibanda, alafu huyu ashukuru hivi? Kwani yuko na nini huyu? Alipoingia ni mtu hana mikono miwili, hana miguu miwili. Subhanallah. Shukurani zote hizi amshukuru Allah ambaye amemfanya bora kuliko wengine, na hana hata miguu, hana hata mkono. Akamuuliza, lau samahti, hebu niambie ni lipi unaloliona Allah kakufadhilisha kuwa kuliko wengine? Akasema, lisana dhakira, Allah amenipa ulimi, wakati wote naweza kumtaja Allah tabaraka. Sasa huyu afurahia maisha, neema ya Allah kwamba ana ulimi wa kumtaja Allah. Wewe una viungo vyote na kila ukizungumza maisha magumu, Kenya sijui nini, uchumi mbaya, wewe utakwenda na neno la uchumi. Allah tabarak wa taala asema, walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Zile adhkari mnazotaja, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah astaghfirullah wa atubu ilayh, hizi ndizo zitakazobakia katika maisha yako. Uchumi utaachia wengine wapige mali, na wewe utarudi kwa Mola wako. Usilalamike kwa hali zilivyo. Kama huyu amekoseshwa miguu, amekoseshwa mikono, na anasema ana neema nyingi ambao wengi hawana. Yawezekana kuwa sisi kwamba hatujui kumkumbuka Allah kwa wingi, na Allah asema wadhkurullaha dhikran kathira. La tatu, tuifundishe tabia ya kanaa katika majumba yetu. Watu wengi wameumia katika nyumba zao kwa kukosekana wale ambao wangeweza kuwahifadhia imani zao. Imani hizi zimekosa wenye kuzihifadhi, wakafikia mahali sasa hata wao wakashindwa. Hasan al-Basri rahimahullah asema, siku moja nilienda haji. Baada ya kumaliza amali zangu za haji, nikaingia madukani, nikakuta mmoja katika bazari, duka la muuzaji vitambara, nguo. Asema nataka kununua nguo. Yule bwana maneno yake ni kuapa na kusema, wallahi kitambara hiki nimekitoa, wallahi nguo hii, wallahi yuapa. Hasan al-Basri akamwambia, siwezi kununua nguo kwako kwa sababu wewe ni mtu unaolitumia jina la Allah katika dunia yako. Akaondoka. Asema baada ya miaka miwili nikarudi haji, nikaenda duka lile lile, nikamkuta ule bwana mpole, hana viapo. Wataka hii kwa kweli twauza bei hii, lugha hakuna viapo wala sifa nyingi, ametulia makini. Kama ikupendeza ndugu yangu anayo hapa. Akashangaa huyu alivyokuwa na tamaa mpaka anamuuza Allah, mbona leo amekuwa makini? Akamwambia, wanikumbuka mimi? Akamwambia, hapana, mimi nakukumbuka ulikuwa ukiapa sana hapa na urongo mwingi, hata nilikataa kununua miaka ya nyuma nilikuja. Asema ndiyo, nimekukumbuka. Mbona leo hakuna vishindo hivyo? Akasema, ndugu yangu, siri nilikuwa na mke. Yule mke nikipeleka kichache hata hakiangalii nini, lakini na nikipeleka kingi pia wasema mwenzangu ameletewa mara 10 ya hivi. Yaani asiyetosheka, asiyekanaa. Na ndivyo zimekuwa nyumba zetu leo, mashindano ni ya dunia. Sasa hizi nyumba ndio zinazotupeleka mbio. Wazee wetu walikuwa nyumba ni ile ile anaoishi na amejenga msikiti. Leo una milioni 20 na hata ukaambia alitoa taa hapa ni mtumwa, kwa sababu ndani ya nyumba zimekuwa na matatizo. Akamwambia, ndugu yangu, nilikuwa na mke ndiye alikuwa akinipeleka mbio, kichache ana kidharau na hata kingi asema mwenzangu ana zaidi ya hiki, hakitambui.
Hilo ndio nilikuwa nikifanya bidii, nitafanya vipi, nimpelekee vipi, ndio nkiapa viapo vya urongo, nikifanyaje ili kule nyumbani angalau nipate salama. Na mbona sasa? Akasema Allah aliniona hali yangu, akamuua yule mtu, alikufa salama. Sasa nina mke ambaye nikitoka anishika bega, anaambia mume wangu, tuna uwezo wa kuvumilia njaa, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia moto. Kama utaipata riziki ya halali njoo nayo, tutamshukuru Allah nayo, lakini kama hukupata, inna nasbiru ala al-ju'i wala nasbiru ala an-nar. Sisi tuna uwezo wa kusubiria njaa, lakini usituletee haramu, hatuna nguvu ya kusubiria moto, kwa sababu Allah asema fama asbarahum ala an-nar. Sasa hii ni sababu ya pili katika nyumba tulizo nazo leo zimekosa kanaa. Hakuna anayemwangalia aliye chini, kila mmoja amwangalia aliye juu, na tija yake imekuwa watu hawaifikirii. Hakuna kikao kitakaa wazungumze, tukifanya nini tutakuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kikao, hakuna nyumba inayoshukuriwa, mke akamshukuru mume au mume akashukuru mke kwa mazuri yaliyoko. Hakuna anayeweza kumshukuru mwenzake, kwa sababu nyumba hizi zetu zimekuwa dunia ndiyo kibla chetu, na dunia ni kivuli, wakati wote kiko nyuma yako. Kiasi unavyokitafuta mbele ukioni, kitabaki nyuma, na ndio wewe unabaki nyuma, huwezi kufika kule kwa Mola wako. Ni lazima tuyafundishe haya hasa kwa watoto wetu wa kike. Ulimwengu unavoleta picha ya dunia ni kwamba mtu aingie katika mashindano, na haya ndiyo yaliyoangamiza Mayahudi na Manasara. Na ziangalie nyumba zetu leo, wallahi hakuna nyumba ambayo itakuwa haina gharama kubwa katika maisha yake, lakini ni nyumba ngapi ambazo zina kheri kubwa katika maisha yake? Tuwe ni watu wenye tabia njema. Akhlaq, husnul khuluq ni chombo kimoja kitasaidia, kinamsaidia mtu kumfanyia wepesi katika maisha, kwa sababu tabia njema ndiyo inakuweka karibu na watu. Kiasi utakavyokuwa na tabia mbaya ndiyo utakosa msaada kwa watu. Husnu dhanni billah, tuwe na dhana nzuri na Allah kwamba analokuchagulia ni kheri kuliko unalojichagulia mwenyewe, na vile vile tuwe na dhana njema na wenzetu. Imefikia katika maisha yetu leo, kheri kama hizi zinatupita na hatujui tufanye nini. Kithirisha kwa uwezo wako ufunge, japo kama huna nguvu, ile Jumatatu na Alhamisi katika mwezi huu isikukose, ayyama mbili zisikukose, saumu katika sala za sunna rawatib zile 12 uweze kuzifikia msikitini kablia na baadia isikukose. Adhkar, kuwa na wakati wa kumtaja Allah tabarak wa taala, ili angalau uwe umemwiga mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam, ili na wewe faili zako zipokelewe vizuri. Epuka mambo mawili hatari: acha kumshirikisha Allah tabarak wa taala, kuwa na ikhlasi na Mola wako. Annafi'u dharu huwa Allah, hakuna mwingine mwenye kukunufaisha isipokuwa Allah, hakuna mwenye uwezo wa kukudhuru isipokuwa Allah. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Mtegemee Allah tabarak wa taala, acha ushirikina wa aina yoyote. Lakini la pili, jaribu kusuluhisha magomvi yako ulionayo na watu, kwa sababu faili yako haitoangaliwa na sababu mbili, ima ni mushrik au na ugomvi na mwenzako. Ni wangapi ndugu kwa ndugu leo wamegombana kwa ajili ya dunia? Waonaje dhambi za mwaka mzima wakosa kusamehewa kwa ajili humtolei salamu ndugu yako? Haya mawili ukiweza kuyakimbia, faili yako ina salamu kusamehewa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu.
Huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله، فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما، وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.